Endapo tutaingia madarakani, ni kwamba tutahakikisha ya kwamba maeneo haya tunayapa mkazo. Natambua kabisa kwamba mlio wengi hapa mmejiajiri nyinyi wenyewe, serikali itakusaidieni katika maeneo yenu. Wale ambao watahitaji, kwa mfano wanaolima, wakulima wa mboga mboga na wengine, serikali itatenga maeneo maalum kwa ajili ya kilimo, lakini haitokupeni mashamba peke yake, itakupeni pembejeo kwa maana ya vitendea kazi, ikiwemo mifumo ya umwagiliaji maji, ikiwemo mbolea, ikiwemo mbegu bora, lakini vile vile tutawatafutia masoko ya uhakika ikiwemo hoteli za kitalii pamoja na masoko tunayoyajenga kila upande katika nchi yetu. Aidha, itatolewa mitaji midogo midogo kwa ajili ya kuendesha biashara zenu. Haya mambo tunayasema tukiwa tunatambua fika kwamba tuna uwezo wa kuyatekeleza. Uchaguzi uliopita tulitoa ahadi kwa wajasiriamali kwamba tutawajengea masoko, tutawapa mitaji na tumefanya hivyo. Masoko yamejengwa maeneo mbalimbali kama mnavyotambua, Mwanakwerekwe, Jumbi, Chuini na sasa hivi linakaribia kukamilika la Mombasa. Tutaendelea kujenga masoko na tutaendelea kutoa mitaji kwa wajasiriamali ili waweze kujikwamua kimaisha. Ndugu zangu, ZAEA itaendelea kutoa vitendea kazi. Natambua bodaboda mko hapa wengi, mnafanya kazi za watu. Sisi tungependa muwe na ushirika, tukuwezesheni muwe na boda zenu nyinyi wenyewe. Tunatambua kama alivyosema naibu katibu mkuu, kuna changamoto kadhaa ambazo amezitaja, sina haja ya kuzirejea. Tutahakikisha tunasimamia kuondoa changamoto zinazokukabilini katika biashara yenu. Kwa hivyo, ndugu zangu, tuko hapa leo kwa madhumuni ya kuzungumza nanyi, kuwaeleza kwamba serikali hii ya awamu ya 8 katika kipindi cha pili cha utawala tutafanya mengi zaidi kuliko tuliyoyafanya awamu hii inayokamilika. Ninyi ni mashahidi, sisi tukiahidi tunatekeleza. Tuliahidi mambo mengi tumeyatekeleza, tena mambo makubwa. Tuliahidi huduma za afya, tumejenga mahospitali kila upande. Tumeahidi huduma za elimu, tumejenga skuli za ghorofa kila upande katika nchi yetu Unguja na Pemba. Tuliahidi mabarabara kama mnavyoona, lami imetanda kila pahali. Tuliahidi masoko, nimeyataja hapa, kila upande kuna masoko ya kisasa.